Hiki ni kitambaa chetu. Kama ni kitambaa chetu, ina maana hii tunaashumu ni sketi, na sketi yenyewe huku inaanzia kwenye kiuno, huku inakwenda kwenye urefu. Maana kadri tunavyozidi huku kwenda ni urefu, kutoka hapa mpaka hapa ni urefu, kutoka kwenye kiuno mpaka ipsi. Kutoka hapa mpaka hapa ni urefu kutoka kwenye kiuno, kwenye ipsi mpaka kwenye joint yetu, kwenye kona hizi. Umeelewa? Kutoka hapa mpaka hapa ni urefu wetu wa mwisho. Sasa hii ni urefu, kadri tunavyozidi kwenda hivi ni urefu. Lakini sasa kwa nini mistari yetu inakwenda hivi sasa kwenye ulalo? Sasa hii inatumaanisha kwamba kiuno chetu ni ngapi? Sasa hii kiuno tumeipima, ndio tukaweka kiuno chetu tukakigawa mara nne na kuweka alama yetu hii hapa. Kwenye urefu wa hips, let's say hips yetu ni kutoka hapa mpaka hapa, tuseme ni 7. Kwa hiyo hapa mpaka hapa urefu wetu wa hips ni 7. Sasa hips yenyewe mzunguko wake ni ngapi? Ndio hiyo tumeikunja mara nne. Baada ya kupima hips yake ni 30, gawanya kwa nne, tunaweka point yetu hapa. Baada ya hapo tunashuka kweli kwenye joint. Sasa ile joint tulipima mzunguko wake wa joint, nao tunaugawa kwa nne. Baada ya hapo tukaweka alama yetu hapa. Tukaja urefu wa mwisho ambao tukasema mwisho huku kwa kuchanua kwenye hii mshazari inatokana na kipimo kikubwa ambacho ni ipsi, ambayo sasa mshazari wetu unaanza kuja namna hii. Unapoona mistari miwili, huu ni mstari ambao ndio tumekomea kwenye vipimo yetu. Lakini hii hapa tumeongeza inchi 1 kwa ajili ya kushonea. Isn't it?
Yes.
Mwalimu yuko poa.
I got you.